Karibu sana msikilizaji, ili tuendelee na tuwe sambamba kabisa na tuweze kujifunza mambo ambayo yanatujenga katika maisha yetu ya rohoni na ya mwilini pia. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA. Ni siku ya Jumatano, leo ni siku ya zoni, hakuna ibada kanisani, ila kesho Alhamisi na Ijumaa kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, ni kwa ajili ya watu wote mahala popote pale ulipo nakaribishwa. Jumapili ibada kama kawaida ni saa 2:30 asubuhi, lakini Jumapili ya wiki hii ni ibada maalum kwa ajili ya shukrani. Ni ibada maalum kwa ajili ya shukrani ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Itakuwa ni mwaka mwingine mpya na siku nyingine ambayo tutakuwa tunaianza kwa neema yake Mungu. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amekutendea. Uweze ukasema mimi sina ambacho Mungu amenitendea. Hata upunzi ulionayo ni shukrani tosha kabisa. Maana kuna mtu alikuwa anasema ukiangalia nyuma ambayo tumeanza nao mwaka waweza kusema mbona fulani simuoni, kwa nini mimi nipo? Kwa hiyo ni jambo la busara sana na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini kabla ya tarehe 1, usiku wa kuamkia tarehe 1 kuna mkesha kanisani. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Kwa hiyo kama ni mgeni hujawahi kufika, chukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine. Wengi wanalifahamu hivyo. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine. Sorry. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kusikika, kusema pamoja na watu wa Mungu popote pale walipo, na Mungu ameniridhia na kuniruzukia afya na uzima. Baba uliye mwema sana, tena uliye mtakatifu sana, uliye mkuu sana, uliye juu ya mambo yote, wewe ni yote katika vyote na ndani ya yote. Wewe usiyekaribiwa na uovu, wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana walikuuliza tupateje kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akasema kazi za Mungu ni hizi, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, kupitia mafundisho mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu anayaleta kwa watu wako, yaweze kuwajenga mioyo yao, fahamu zao na fikra zao, ili waweze kupendezwa katika nchi ya walio hai, ili waweze kula mema ya nchi katika nchi ya walio hai, ili waweze kutoboa na kufanikiwa katika nchi ya walio hai, wakazae wakaongezeke na wakaijaze nchi, na wakatanue mipaka ya hema zao, na vigingi vya hema zao wakavikaze, kwa kuwa wingi wa wana wanaotoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini watawajilia mpaka washangae, hao wana wametoka wapi na walikuwa wapi? Hizo ni kazi za Mungu zinazoshangaza, na Mungu akili zake hazichunguziki. Ulikuwa mmoja, sasa mnaenda kuwa wengi. Ulikuwa mpweke, sasa unaenda kukumbatiwa na kufarijiwa, kwa sababu nuru ya Kristo inapokuangazia, uzima katika moyo, uzima katika mwili, afya yako, akili yako na ufahamu wako upate kufunguliwa. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Ujumbe wa leo unasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Neno la Mungu linazungumzia kuwekwa huru. Unaweza ukasema sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu, Au Tanzania haijawahi kuwa koloni la mtu. Ni kweli Tanzania kama Tanzania haijawahi kuwa koloni, lakini Tanganyika ilikuwa koloni. Baada ya muungano, nchi mbili Zanzibar na Tanzania na Tanganyika tuliweza kuwa wamoja, tukaitengeneza nchi moja inaitwa Tanzania. Karibu kizazi ambacho leo kipo, vizazi vingi vimezaliwa baada ya uhuru na vingine vimezaliwa baada ya muungano, kwa hiyo hata Tanganyika hawaijui. Sasa nataka kuzungumzia mwana ni nani, anakuwekaje huru. Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 8 namuona Yesu akifundisha mafundisho yake kwa wanafunzi wake na wale ambao walikuwa wakimzunguka wakimsikiliza na wengine wakifuata mikate na miujiza mbalimbali aliyokuwa akitenda. Lakini hawakumkubali, lakini hawakumuelewa, lakini hawakuamini. Kuwa huru ni kuwa na uwezo wa kukubali, kuelewa, kuamini kila ambacho unakiamini. Kusikia, kuchanganua na kutafakari kile ambacho umekisikia na kukiweka kwenye matendo. Pamoja na mafundisho yote ya Bwana Yesu wakati alipokuwepo duniani katika huduma yake, pamoja na miujiza mingi aliyoifanya, pamoja watu mikate kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili au samaki watano na mikate miwili, bado hawakuamini. Huo ni utumwa. Na nataka nizungumzie juu ya utumwa wa fikra, utumwa wa mawazo. Ndio maana Yesu anawaambia, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wao wakafikiri ni utawala wa kidunia uliokuwa umewatawala, wakawa chini ya himaya ya. Ndio maana wakasema wao sio watumwa wa mtu, kwa sababu wao ni uzao. Pamoja na Torati ya Musa ilikuwa ikisema habari za ujio wa Kristo hapa duniani, bado shida ya kutokuelewa na kukubali. Kwa hivyo watu wanavyomtafsiri Mungu na wanavyomtafsiri Kristo na wanavyolitafsiri neno la Mungu wamebaki katika giza, giza kweli kweli. Wenzetu wanashika Tora yao, wanashika mafundisho yao na wanayazingatia na misingi na nguzo zote bila kupunguza. Sisi tunapunguza. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema ile 21, yeyote yule atakayeongeza ataongezewa mapigo, na yeyote atakayepunguza atapunguziwa ile thawabu katika uzima wa milele. Kwa nini leo tumeongeza vitu vingi? Kwa sababu hatutaki kukaa kwenye neno la Mungu, hatutaki kukaa kwenye neno la Kristo. Tunaona haya mafundisho kama ni mageni au hayatuhusu, pengine alikuwa anawahusu Wayahudi. Nimetoa mfano kwamba Korani iliyoandikwa Marekani na Korani iliyoandikwa na Saudi Arabia ni haipunguzwi hata nukta na wala haiongezwi. Sisi tumekuwa watu wa ajabu sana, na Ukristo utakosa thamani kwa sababu watu hawataki kuupa thamani, na wao hawataki kutambua thamani, values Zilizoko katika mafundisho ya Kristo. Tumechuja, tumegoshi, tumedilute. Kudilute ni kuyafanya mafundisho kuwa mepesi. Wanazungumzia vitu vingine lakini hawatafsiri kulingana na maisha ya mwanadamu ambayo Mungu aliasisi ili aishije kupitia neno la Mungu. Na ndio maana anasema mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kuwa mwanafunzi maana yake ni kuzingatia mafundisho ambayo ulifundishwa na mwalimu wako na kuyaishi. Ndio maana ya kuwa mwanafunzi na kupenda kujifunza kila siku kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu anayetufundisha, anayetufunulia mambo yajayo asubuhi, mchana na jioni. Kila siku mafundisho ni yale yale, kila mtu akija atafundisha yale yale. Roho Mtakatifu apate nafasi ya kumfundisha mwalimu anayefundisha. Mstari wa 38. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Baba yenu ni nani? Ukiendelea mbele hapo utaona anamuita nani huyo baba yao. Kwa hiyo kumbe kuna maneno ya Kristo aliyoyanena kwa waliomsikia. Yeye aliyanena yale aliyoyasikia kutoka kwa baba yake, akaja kuwapa hayo maneno. Lakini Wayahudi maneno walioyasikia kutoka kwa baba yao ndiyo wanayoyanena. Twende mbele tena. Narudia ule mstari wa 38. Niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myanenayo, myatendayo. 39. Wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake. Ibrahimu alitenda kazi gani? Alimwamini Mungu. Ndio maana akaitwa baba wa imani. Hawa wanajinadi kwamba ni wana wa Ibrahimu, lakini hawakutenda kama Ibrahimu alivyotenda. Hawakuishi kama Ibrahimu alivyoishi. Walikuwa ni wanafiki, walitumikia kazi za baba yao, waliosikia maneno yake wakayatenda. Na ndio maana ndani yao kulikuwa na roho ya uuaji. Walikuwa na mioyo ya uuaji. Yesu anasema kama ninyi mngekuwa uzao wa Ibrahimu, kwa nini mnatafuta kuniua? Sikiliza mstari wa 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Hakuwaza hata siku moja kumuua Kristo, kwa sababu alikutana na Melkizedeki akatoa fungu la 10. Na Melkizedeki asiyekuwa na baba wala mwana wala hana mfano, Melkizedeki mwana wa Salemu, mfalme wa amani, hakufanya chochote juu ya Ibrahimu, na wala Ibrahimu yeye hakufanya chochote kilicho kiovu. Ibrahimu alipokutana na mfalme na Melkizedeki, ukisoma huko mbele utaona habari za Melkizedeki alipokuwa Ibrahimu anatoka kupigana na mfalme Kedorlaomer wa Sodoma na Gomora, akampa fungu la 10, na pia Melkizedeki akambariki Ibrahimu na akambariki. Alimbariki kwa sababu alinyenyekea mbele za huyo Salem, mfalme wa Salem au Melkizedeki, ambaye hakujulikana amezaliwa kutoka wapi. Ina maana Yesu alikuwepo duniani katika kipindi cha Ibrahimu. Ndio maana Yesu anawaambia Ibrahimu hakufanya hivyo wala hakuwaza kumuua Melkizedeki mfalme wa Salemu.
Sikiliza. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angelikuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona myafahamu hayo niyasemayo? Kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, hivyo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kazi ya Ibilisi ni kugeuza, ni kupindua, ni kuchuja, ni kugoshi. Kuligoshi neno la Mungu ni kazi ya Ibilisi. Hivi vitu vingi ambavyo vinafanyika, manipulation. To manipulate ni kubadilisha neno la kweli ukaligeuza kuwa uongo ambao watu watauamini huo uongo kuwa ni kweli. Ndio maana unaona watu wengi wanazungumzia habari za miujiza. Wala Yesu hakushughulika na miujiza, wala haikumshtua. Hata mwana wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili hahitaji kushutuliwa na miujiza yoyote, kwa sababu hata mazingaombwe ni muujiza. Hata waganga na wachawi ni miujiza wanayofanya, kuruka angani, kupita kwenye milango bila hata kufunguliwa milango, ni miujiza hiyo. Hata Ibilisi anatenda miujiza. Sikiliza wana wa Mungu, Shetani anaitwa baba wa uongo, tena baba wa huo. Unapokataa kukaa kwenye neno la Kristo, unang'ang'ania kulingana na uwezo wako wa fikra, mawazo, kuona kwako, kutazama kwako, kuangalia kwako, kila ambacho umekipata toka mwanzo hujawahi kukibadilisha. Wewe umekalia hicho hicho, hutaki kubadilika, hutaki kugeuzwa. Dunia ambayo sisi tumeikuta na sasa ni tofauti. Dunia inaenda kwa kasi sana, elimu imekuwa mbali sana, maendeleo yamekuwa makubwa sana, mawasiliano yamekuwa mbali sana. Sasa hivi mtu anazungumza na mtu wa Marekani kwa sekunde tu. Zamani uje upate simu ya Uingereza au ya Marekani, unakaa wiki nzima unafanya booking ili upate line. Leo nikibofya hapa nazungumza na mtu wa Marekani dakika moja tu sasa hivi. Hata ukitaka sasa hivi nipige mtu Marekani, hata kama amelala ataamka tu, ataiona simu yangu, atazungumza na mimi. Kwa nini? Dunia imekwenda kasi mno. Kama dunia imeenda kasi mno, maendeleo yamekuwa makubwa mno. Ndio maana Yesu alitabiri akasema, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Leo maarifa yameongezeka zaidi, lakini Afrika bado maarifa hayajaongezeka. Hakuna kilichoongezeka. Sisi tunafanya vitu vya wenzetu, tunaridhika na vitu vya wenzetu, hatuna uwezo wa kuongeza maarifa ili na sisi tujisimamie, tulishike neno la Kristo, tukae kwenye neno la Kristo lituongezee maarifa kama wao walivyoongezewa maarifa. Maana walijua kile ambacho Kristo aliacha ameagiza, wakakiishi, na ndio maana maisha yao yako tofauti. Ndio maana hata mawazo ya kitumwa hawana. Wana uwezo wa kukutawala wewe kwa namna yoyote ile, hata ungesemaje. Tanzania tunasema ni nchi huru, lakini bado ukoloni uko Afrika. Wakoloni wamezaliwa na bado wanaendelea kuwepo na bado wanaendelea kutawala. Watakutawala kiuchumi, wakutawala kifikra, watakutawala kimawazo, Watakuletea vitu ambavyo wewe haviwezi kukusaidia, na wewe utaona kama wamekusaidia. Huo ndio utumwa. Na ndio maana Kristo alikuja kuwatoa watu kwenye dhana potofu ya utumwa wa kifikra. Fikra zako zikiwa zimepofuka, akili zako zikiwa zimetiwa giza, sio rahisi kuelewa mafundisho yangu au mafundisho ya Yesu. Wayahudi hawakuelewa. Huo ndio utumwa. Na ndio maana Yesu alikuja kuwatoa kwenye giza, kwenye upofu ambao walikuwa nao wakiamini juu ya Musa, wakati Kristo alishakuja duniani. Na ndio maana akasema, mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli. Wao wakasema wao hawajawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote wakati wowote, kwa sababu baba yao ni Ibrahimu. Hawakujua yuko mkubwa zaidi kuliko Ibrahimu. Twende hapo mbele. Yesu anawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu. Hakujituma, alipelekwa. Wakati ulipowadia wakuja kuwaletea habari njema, ujumbe wa habari njema, ili dunia sasa iangaziwe na nuru ya Kristo, ili watu watoke kwenye mikono ya huyu muonezi, huyu mkandamizaji, huyu muuaji, huyu katili. Watu hawakutaka, na bado watu hawataki, wanataka waendelee kukandamizwa. Na ndio maana kuna masharti, sheria kuzingatiwa. Nilisema hivi, mahali palipo na masharti na mahali palipo na ukandamizaji wa sheria, hapa hakuna Mungu. Mungu sio mkandamizaji, Mungu sio mwonezi, Mungu sio dhalimu, Mungu sio katili. Leo ukatili ni mwingi, ukandamizaji mwingi, uonevu mwingi, dhuluma nyingi. Kwa nini? Kwa sababu watu wameshindwa kukaa kwenye neno la Kristo. Neno la Kristo linamfanya mtu kuelewa haki zake, kuelewa haki za wengine wanaomzunguka. Unapoelewa haki zako, utaelewa na haki za wengine. Utakapojiheshimu na wengine utawaheshimu. Na utakapojua kutenda haki, watakutendea haki wengine na utatendewa haki pia. Leo dunia ya kwetu au ulimwengu wa kwetu Afrika, maanake sizungumzii ulimwengu mwingine, maanake kule Marekani wana ulimwengu wao, Waarabu wana ulimwengu wao, Ulaya wana ulimwengu wao. Hata nchi za Afrika humu kuna nchi za Afrika zina ulimwengu wake. Ukienda ukaona maisha ya Wakenya ni tofauti na maisha ya Watanzania, japo sisi wote ni Waafrika, lakini wao wana uhuru zaidi wa mambo yao, uhuru wa kuongea, uhuru wa kudai haki yake, uhuru wa kutambua dini au imani anayotaka kuabudu. No restrictions, no obstacles, no limitations. Kwa hiyo kila mtu anafanya kulingana na jinsi alivyopokea. Kuwa mtumwa huru ni kutokutambua, kutokuelewa kile unachokiamini. Neno la Kristo. Mtume Paulo anaandika kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, anasema, na neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa nini neno la Kristo likae? Kwa sababu hilo ndio linatufanya sisi tuwe na uzima wa kiakili, uzima wa kiafya, uzima wa kimawazo, uzima wa kifikra. Neno la Kristo linapokaa mioyoni linasababisha mwili wote kuwa na nuru. Yesu anasema jicho la mtu likiwa limekufa, mwili wake una giza tena, sio giza tena.
Kwa sababu gani? Neno la Kristo ambalo linasababisha uzima au nuru kuwemo ndani ya huo mwili. Wana wa Mungu, ni lazima tujitafakari, ni wapi tulipokwama? Kanisa ni wapi lilipokwama? Kanisa tumekwama wapendwa, tumekwama. Leo uganga wa kienyeji ndio umezalishwa, na leo tunaona watu wanawapraise waganga wa staarabu, waganga wa kienyeji. Tunawapraise cats. Cats, Occult movement ni wale wanao wenye imani potofu, lakini wakilitumia jina la Yesu, lakini bado wako chini ya utumwa wa kongwa la utumwa, bado wameshikiliwa na nira na minyororo na vifungo visivyoweza kuondoka, kwa sababu hatujalishika neno la Kristo, hatujakaa kwenye neno la Kristo. Mtume Paulo anasema, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu wa namna hii? Hivi leo dunia inatushangaa, watu walio nje wakiona tunayoyafanya, tunavyohangaika na sherehe, masikukuu ambayo hata kwenye kitabu hayajaandikwa, lakini tunayashikilia, hata Yesu hakuyaagiza. Kwa sababu nilisema Yesu ni roho, wala si binadamu, na wala hayuko kwenye ubinadamu, na wala sisi tusimlinganishe na mwanadamu tukafanya mambo ya kibinadamu tukadhani tunampendeza Mungu. Kuna mahali anasema watakapowaua watadhani wanamtolea Mungu sadaka au wanamfanyia Mungu sheria ya kuua. Ndio maana anasema sheria na mauti zilikuja kwa mkono wa Musa, kwa sababu kule walikuwa na hukumiana jino kwa jino, jicho kwa jicho, kupiga mawe mpaka mtu afe. Hiyo ni sheria ya roho wa mauti. Lakini sheria ya roho wa uzima, sheria ya neema na roho wa uzima ilikuja kwa mkono wa Kristo. Kwa hiyo watu wengi leo wanaokoka kwa sababu neema imewaweka huru mbali na sheria ya roho wa dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ilikuja kwa mkono wa Musa. Sheria ya neema ya roho wa neema na uzima ilikuja kwa mkono wa Kristo. Ukiangalia sheria ya dhambi na mauti, kazi yake ni kuhukumiana, kuchinjana, kuuana, kutengana, kukosoana kusikokuwa na ustaarabu, kosana kusipokuwa na heshima na kadhalika. Mtu anaweza akaamua kusema chochote, lakini wenzetu walishapiga hatua zaidi. Yesu anaendelea kusema mstari wa 45, nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Anawaambia waliomwamini, bado aliwaambia wao kwa sababu hawasadiki maneno yake na wala hawasadiki maneno ya Mungu aliyopewa Yesu kuja kuyaleta. Kwa hiyo wao sio wa Mungu. Ina maana yuko baba yao anaitwa baba wa uo, ambaye yeye upindua, uchuja, ugeuza ili watu waendelee kukaa wameinamishwa, watembee wakidhani kile wanachokiamini ndicho. Nimesema utumwa ni kutokubali kuelewa na kuamini kile unachokiamini. Na usipomwamini Kristo, wewe ni mtumwa. Nataka leo ubadilishe dhana ya dini, dhehebu ulio nalo, umwamini Kristo, ufanyike kuwa mwanafunzi wake. Nimesema Januari kutakuwepo na mambo mazito mno ambayo yatachanganya maisha ya watu, yatachanganya akili za watu. Kama wewe hujazaliwa mara ya pili ukasadiki na kukaa kwenye neno la Kristo, upepo wa kisulisuli utakupeleka, na watu wengi watazama, watu wengi wataiacha imani, watu wengi watakimbia, watauza makanisa, kwa sababu kuna tribulation, kuna hali fulani ya dhiki inakuja. Utaniambia umejuaje? Nakwambia sasa kuna dhiki inakuja. Asiyesimama kwenye kweli yote na asiyeamini kweli yote na wala asiyekaa kwenye neno la Kristo, hiyo dhiki itampata vibaya mno. Sikiliza wana wa Mungu, yeye aliye wa Mungu yasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Sikiliza wanavyomuita Yesu, kwa sababu anawapasua. Na mimi hapa nataka nikupasue, hata ukiniita na pepo, we niite vyovyote vyovyote. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mmemvunjia heshima yangu, mmenivunjia heshima yangu, mmeniita mwenye pepo. Hao watu ni watumwa wa fikra, watumwa wa mawazo, hawamuelewi, hawaelewi, hawasadiki, hawaamini. Kutokuamini ni utumwa. Unashikilia mafundisho manyonge, mapokeo toka enzi na enzi, sala ni zile zile, mahubiri ni yale yale, mafundisho ni yale yale. Huo si utumwa? Kwani Roho Mtakatifu alikuja kufanyaje? Sasa alikuja kutufundisha na kutufunulia mambo yajayo, tuelewe, tupate ufahamu, tujue Mungu anataka nini leo. Maana kila siku, ndio maana Yesu anawaambia ombeni hivi, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Hamaanishi chakula, hamaanishi mkate, anamaanisha kila siku kuna neno la siku. Ukija kuangalia kila siku kuna neno ambalo linaisemesha roho yako ili uweze kukaa vizuri kwenye njia ya Mungu au njia za Mungu, uzielewe njia za Mungu. Ndio maana kila siku kuna ujumbe wake, kila siku kuna ujumbe mpya. Nimesema Mungu ni bingwa wa mwanzo mpya, ni mtaalamu wa mambo mapya. Kila siku iendayo kwa Mungu, Mungu lazima atatenda jambo jipya. Na ndio maana anasema kila majira yamebeba jambo, na kila kusudi chini ya jua, kila nyakati zimebeba kusudi chini ya jua. Kila siku na kila saa na kila majira yote Mungu analeta jambo kwa ajili yako. Unapoamka asubuhi, Mungu anakupa mkate wako wa kila siku. Hamaanishi ugali, anamaanisha chakula cha roho. Anasema mtu hataishi mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chenye pumzi ya Mungu. Hilo ndio neno linaloweza kukupa wewe uzima, likakupa uhai mpya, likakufanya uwe kiumbe kipya. Ndio maana mwezi Januari tutaenenda katika upya wa uzima.
Kwa nini tuenende katika upya wa uzima? Kwa sababu neno limetufanya kuwa viumbe vipya. Limetuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Limetuweka huru mbali na utumwa wa fikra. Unapokuwa mtumwa wa fikra, sio rahisi kukubali, sio rahisi kuelewa. Haleluya. Sikiliza sawa na wa Mungu. Nafikiri mtakuwa mnanielewa leo, mtanielewa kidogo. Katika kitabu cha Injili ya Yohana ukienda mbele pale sura ya 14, alafu tutaenda kitabu cha Warumi, tutaona huko mbele. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Leo ziko njia nyingi ambazo watu wanasema ukifanya hivi ndio utafika mbinguni. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba pasipokuwa kwa mimi. Pitia njia ya Kristo. Hizi njia zingine ni za muovu. Hizi njia zingine ni feki. Zina udanganyifu mbele yake, zina hila nyuma yake. Na ndio maana watu wengi wamejaribu kuishi kulingana na mafundisho ambayo tunafundisha, wameshindwa kuyaishi na wamekwama, hata kutoka hawajatoka, hata kutoboa hawajatoboa, kwa sababu mafundisho yamewakandamiza, yameharibu mfumo wao wa fikra, ili wasiweze kujitambua, kujielewa, kukubali kwamba hiki alichosema Mungu ni sahihi. Mpaka niongeze kitu kingine, ni goshi. Kwa lugha ya Kiswahili ni kugushi. Kugushi ni forgery. Neno la Mungu kuligoshi ni sawasawa na kuchukua maziwa fresh ukayawekea mtindi ili yaje yagande kesho. Kuweka chachu. Leo kuna chachu nyingi kwenye mafundisho. Yaani mtu anaongeza chumvi. Chumvi zimekuwa nyingi. Wakina mama, mnapopika chakula mkizidisha chumvi, unaonaje mtu anapokula chakula amekakamaa uso, amekunja uso, mpaka uchukue maji labda uongeze ndio uweze kupunguza ukali wa chumvi. Chachu ni kuongeza kila ambacho Mungu hajakutuma ukiongeze. Tusiwafundishe watu kuwalisha matango machungu yakawavimbisha tumbo, mwisho wakafa au wakapata utapiamlo. Tufundishe kweli yote ili watu wafunguliwe fikra zao, wafunguliwe ufahamu wao, wamuelewe Kristo ni nani, waimplement kile ambacho Yesu alikifundisha. Ndio maana ya kukaa kwenye neno lake, kuwa mwanafunzi wake, kuwa huru kweli kweli. Unakuwa huru kifikra, huru kimawazo, huru kimtazamo, huru kimwelekeo. Tunapoenda kwenye mwanzo mpya au majira mapya au msimu mpya, there is new dimension. Kwa hiyo new dimension maana yake lazima uongozwe na huyu Yesu na neno lake ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Usiendeende tu, usiamini amini tu vitu ambavyo vinakupelekea wewe kuwa mtumwa huru, kutembea umeinama. Yes man, yes man, huwezi kuhoji, huwezi kuuliza. Yesu aliwapa uhuru, wakamuuliza. Unaona hapa kila mara alikuwa anawaambia, wanamjibu. Leo ni wapi ambako mtu anauliza swali Leo ni nani ambaye anaweza akasaidika? Tunawafanya watu kuwa mang'ombe, makisai ya kulima, ya kulimisha, makondoo ya kukata manyoya, kukamua ng'ombe asiyelishwa pumba na mashudu, kumpa manyasi mazuri ili atoe maziwa mazuri, unamkamua hivyo hivyo mpaka na damu. Kuna Wakristo waliokonda, ni sawasawa na ng'ombe aliyekonda anakamuliwa bila kupewa mashudu. Hata kwenye Mithali anasema mtu mwenye roho zao damu zao zitatakwa. Wape watu uhuru wa kumjua Mungu, sio sheria kandamizi, mafundisho kandamizi. Ni kweli kutiisha ni kwema, lakini usiwatiishe kupitiliza. Na neno la Mungu anasema usiwe mwenye haki kupita kiasi, na usijihesabie haki wakati wewe hujui haki na wala hujui kutenda haki. Twende kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 1 na wa 7. Na hili ndio neno litakaloongoza mwezi wa Januari, mwezi wa kuenenda katika upya wa uzima. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Yaani wewe hutaki kuhesabiwa dhambi wala kutamka kwamba wewe ni mwenye dhambi. Usiishi katika dhambi. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuenende upya katika upya wa uzima. Tuenende hivyo sisi katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Tumekufa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo. Tulibatizwa katika mauti yake, tukafufuka pamoja na Kristo. Leo tunawafanya watu ni watumwa wa dhambi. Ukiwa mtumwa wa dhambi haujawa huru. Kutokuelewa, kukubali kuelewa, kuamini kwamba tayari Kristo alisha kukomboa, alisha kununua, alisha kuruzuku, alisha kukirimia jina lake. Yesu anasema kwenye maombi yake, ile Injili ya Yohana sura ya 17, akisema jina lako ulilonipa mimi nikawapa na wao, lilikuwa lako ukanipa mimi nami nikawapa wao. Kwa hivyo sisi tumepewa jina la Mungu, ndio maana tunaitwa watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Jina lake ni Yesu, Mungu atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao, au Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo tulipewa jina jipya. Zamani tulikuwa watu binadamu wa kawaida ambao tuliishi chini ya kongwa la utumwa wa dhambi, tukapewa jina jipya, tukaokolewa kwa njia ya neema, kwa njia ya imani katika neema yake Kristo.
Tukapewa uzima bure. Leo mtu anahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, kwa sababu ya neema iliyofunuliwa iliyomtoa huyu mtu na kumtenga mbali na uovu, mbali na dhambi, mbali na mawazo mafu, mbali na sheria ya dhambi na uzima. Roho wa kweli na roho wa neema ya kweli na uzima vikawa juu ya mwamini atakayeliambia Kristo, kukaa ndani ya Kristo, anafunguliwa ufahamu wake, anafunguliwa fikra zake, anafunguliwa moyo wake, kwa sababu Kristo anakaa ndani yake. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Kwa hiyo tunaishi na Kristo au Kristo yuko nje? Au tunamuita yeye atoke mbinguni ili ashuka afanye kazi ya kutusaidia wakati tuna shida au wakati wa majaribu, au anakaa ndani yetu? Sema, neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Kwa hivyo, je, tunakaa kwenye neno la Kristo? Je, maneno yake yanakaa ndani yetu? Je, tunayoyaomba yanatokana na neno la Kristo lililoko ndani yetu? Au tunaomba mawazo yetu? Au tunaomba kwa sababu tumefundishwa maombi? Maombi hayafundishwi. Anayetuombea kwa kuugua ni Roho Mtakatifu. Soma vizuri Biblia. Yeye ndiye hana kipimo cha maombi, hana kikomo cha kulia, hana kikomo cha kuomboleza kwa ajili ya mtu. Anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Leo tuna mafundisho ya maombi ya kufunga, watu wanaanza kurusha message, we taira tu, we mjinga, we nini, ujielewi. Mimi najielewa sana, na ndio maana unanisikiliza. Nisingekuwa najielewa, watu wenye akili, wasomi, wenye heshima zao wasingenisikiliza na wasingeweza kutoboa. Na wanatoboa kwa sababu ya mafundisho ambayo Roho wa Mungu ananipa kuwafanya watu waweze kuwa na uelewa, ufahamu na waweze kukubali kwamba maneno haya ya uzima yakiwaingia yanawaponya nafsi zao, yanawaponya miili yao, yanawaponya afya zao. Tutaenenda katika upya wa uzima mwezi Januari. Hakuna jinsi yoyote kama wewe hujakubali kufa. Maana aliyekufa hahukumiwi katika dhambi, hahukumiwi katika sheria ya dhambi na mauti. Anahesabiwa haki bure kwa njia ya neema, maana neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Leo tunatamka uzima juu yako. Haijalishi umefundishwa mafundisho manyonge, unahangaika huko na kule, umekuwa mtumwa, unashinda njia panda, eti unafanya maombi ya ukombozi barabarani. Toka, rudi nyumbani ukafanye kazi. Huo ni utumwa wa fikra. Toka kanisani, nenda kafanye kazi. Wenzetu wana saratano, hawakaagi kule. Yaani akishapiga zile rakaa sijui ngapi, mara ngapi, akisha swali akainama akasujudu akatoka anarudi kwenye biashara yake. Sisi ukae humo, angalau muwe na siku basi za kukaa humo kila siku. Na wengine wanaziba mpaka na maturubali, hawataki wajulikane kama wamo. Utasikia watu wanapokezana tu maneno. Hicho chakula utakipata saa ngapi? Watoto hao wataenda shule Januari, watapata wapi school fees? Watapata wapi uniform? Watapata wapi viatu? Daftari watapata wapi? Umo tu unasema unatafuta uso wa Bwana. Huo ni utumwa. Wana wa Mungu, utakasirika, lakini ninakuambia ukweli. Mungu hajatutuma tupoteze muda. Hajatutuma tutumie rasilimali muda vibaya. Ametutuma ili tuutumie vizuri. Na ndio maana majira yamebeba mambo, nyakati zimebeba kusudi. Huwezi kuishi bila kusudi, na huwezi kuishi bila majira kuruhusu mambo yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo Yesu Kristo atuweke huru, Mwana atuweke huru, ili tuwe huru kweli kweli. Tusijaze chuki, Tusijaze uuaji, tusijaze mafarakano na matukano, tusijaze kuhusudiana na kushuhudiana uongo, kuhukumiana tukadhani kwamba ndio Ukristo wenyewe. Ukristo sio kuhukumu wenye dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema Kristo hakutumwa ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Leo tunaokoa kina nani? Tunawaweka kwenye dini, tunawafanya wa kwetu. Tena wanasema Mkristo wangu. Nilipata kesi juzi juzi hapa, kijana wangu alienda kule Dar es Salaam akafungua kanisa kule Bunju. Kuna watu ambao walijiunga kwetu. Akatoka Mkristo mmoja ni mwalimu, anakaa mshahara, kahamia kwa huyo kijana kwa sababu mafundisho yake ni kama ya kwangu, ya hapa, ya kufungua. Yule mama sikahamia kule. Mchungaji kila siku kwa mwalimu kwenda kuomba matumizi. Mkija kana hii kero sasa. Mama mchungaji anaomba hela mavazi, kwa sababu huyu ni mwalimu, kila siku yuko pale nyumbani anaenda kuombaomba hela. Vitenge nipe na mimi. Akiona mwalimu amevaa vizuri, mshirika sikahama, kaenda kule. Kesi sasa, anaitwa yule mchungaji na askofu. Kwa nini umemchukua? Hii anamchukua mtu anakimbia. Kero. Kero. Wachungaji lazima tujistai, tuwastai watu, tumstai Mungu, kwa sababu hatujatumwa sisi kuwa ndio manyampara wa familia za watu. Unashinda huko, unakula kule. Nilicheka siku moja watoto walikuwa wanamuona mchungaji kila akija wanaanza kulia, mchungaji amekuja kula kiporo chetu. Maana alikuwa akifika asubuhi tu saa 4 anajua ndio wanakwenda kunywa chai, huyo yupo. Watoto akimuona, mimi kaja kunywa chai kula kiporo chetu. Sasa mpaka watoto akisha kuona wanaanza kuchukia hata. Unajua watu wanachukia Ukristo kwa sababu wachungaji hawana busara, wanakosa busara, wanakosa hekima. Sisi sio watu wa kushinda tunaenda kwa watu, na wala huo sio upendo. Chagua watu wa kwenda, kwani hakuna mashemasi? Si waende mashemasi, waende wahudumie. Kwani lazima wewe nyampara wewe unakwenda kwa watu kila saa, hodi hodi hodi, nimekuja kuwaombea. Kuna mtu jana ametuma message nimesikia. Anaenda kuombea nyumbani kwake, yeye akifika tayari maombi yameisha. Sasa anajiuliza anakuja kufanya nini? Utaendaje kwa mtu wakati hayupo? Hata kama mke wake ni mshirika wako, unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Utasema wewe mimi sina hoja kamili. Sawa, mimi sijakamilika, lakini nimekamilishwa mimi na neno. Nimekamilishwa, sijikamilishi mimi. Kwa hivyo tunachotakiwa ni kuzingatia mafundisho ya Kristo aliyoyafundisha, namna ya kuishi, ustaarabu, maendeleo, elimu, maarifa, yote aliyaleta Kristo ili watu tusiwe wajinga na tusiwe watumwa wa mtu au watumwa wa wanadamu. Msipokubali, makanisa yatabaki matupu, watu wataenda kwenye Uislamu, si wadanganyi, watahamia kwenye Uislamu. Kuna wengine wanaisha kuwa Waislamu wengi, kwa sababu huko wanaona kuna upendo, hakuna kuhukumiana. Ukisema salamu alaikum, wamekumwagia maji pale, unavaa kanzu, unaenda msikitini tayari. Na siku akifa huwezi kumshika wewe umzike, wanasema ni wakwetu, ili mradi walimwagia maji. Sasa kwa nini leo kanisa limeshindwa kuwa na nguvu ya overpower dini zingine ambazo hata hazimjui Mungu wa kweli? Kwa nini sisi tusiwe kielelezo? Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana sura 14 pale mstari wa 10 na ngapi hapo, anasema amini amini nawaambia, kazi nizifanyazo mimi, naam kazi kubwa kuliko hizi, na ninyi mniaminio mtazitenda. Tunazitendaje kazi za Mungu ambazo Yesu alizitenda? Wakamuuliza, tutendeje kazi za Mungu? Akasema, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Muamini Mungu Mwamini aliyetumwa na yeye. Je, tunamwamini Mungu? Tunamwamini aliyetumwa na yeye? Tunafundisha mafundisho yake kwa ukweli, kimatendo? Tunafafanusha watu wanaelewa, au tunapiga machanga la macho ili Jumapili waje walete sadaka? Sio haki kabisa, sio haki. Mimi hata kama nitasema nikapata maadui wengi, hata Yesu mwenyewe alikuwa na maadui wengi, lakini alisema ukweli. Ndio maana leo Mwemezi yuko hapa anapasua bila kujali dini ya mtu yeyote, bila kujali nani anayenisikiliza, ili mradi uwekwe huru. Kuwekwa huru katika fikra zako, mawazo yako, na kuyajua maneno ya uzima kwamba yanaokoa, yanaponya. Ukweli unaponya, ukweli unafungua, kuliko uongo, kuliko udanganyifu, kuliko kupiga watu changa la macho, kupiga mabawa na kadhalika. Watu ndi kweli watatajirika, watanunua madege, watanunua magari makubwa kama wasanii wa Bongo Flava. Hao ni haki yao, watawale uwanja wao, ulimwengu wao. Lakini je, ulimwengu wetu wa Ukristo ukoje? Una uwezo na nguvu? Je, tunamdhihirisha Kristo kwenye maisha yetu? Matendo yetu, maneno yetu yana mamlaka, au tunajikomba komba tu? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kanisa la Mungu ni lazima tutoke kwenye utumwa huru, tuweze kuwekwa huru. Tuwe huru kweli kweli, tusimuishi ibilisi tukasema uongo na tukawafundisha watu uongo, tukadhani kwamba tunawapa kitu cha maana. Fundisha kweli yote, hata kama upati pesa, hata kama utakuwa na madeni, Mungu ajua, kwa sababu yeye ndiye aliyekuweka. Atashughulika na hayo madeni, atahakikisha huduma yako inakuwa inaongezeka, na wala hutakimbia na wala hutauza hata hilo kanisa kama wengine walivyofanya. Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Tumesema ya kwamba ni mwezi wa kuenenda katika upya wa uzima. Hakuna njia yoyote unayoweza kusurvive au kapitia bila kuenenda katika upya wa uzima, kwa kulikubali neno la Kristo na kuliishi na kukaa katika neno hilo na kuwa mwanafunzi wa Yesu, ili uweze kutoboa. Utoboi kama uenendi katika upya wa uzima. Upya wa uzima, uzima kila kimwili, kifikra, kiroho, kimaisha. Upya. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Uwe mpya, uenende katika upya wa uzima. Akili zako zizoezwe kutenda haki, akili zako zizoezwe kuamini neno la Kristo lijae moyoni mwako, ili uyafanye mapenzi yake, sio hukumu za watu, kuwahukumu watu na kuwachamba chamba watu na kuwazodoa zodoa watu, hasa wenye dhambi ndio tunawaoneaga, lakini bado.